Sasa samani mkandarasi hapa. Msimko wawili wawili, maki wawili kampuni moja. Kampuni ina miaka mingapi ya katika kufanya kazi? Kaeni tu.
Miaka 9.
Miaka 9. Hii ni kazi ya shilingi ngapi umepata?
Milioni 996.
Sawa. Ehe, anayefuata kampuni na muda gani?
Kampuni ya miaka 8.
Hii ni kazi ya shilingi ngapi?
977.
Anayefuata kampuni na muda gani? Hii ni kazi ya shilingi ngapi? Kule anayefuata
Na miaka 13.
kazi ya shilingi ngapi?
803.
Okay. Kuna aliyehonga kupata hii kazi? Sisi wote tuko hapa.
Ni kweli.
Toa shilingi ngapi ngapi?
Mambo ni kuulizana, maana nataka kesho tukienda kwenye kuchukuliana hatua sisi wote tuko hapa. Kuna ambaye ameweza kuona hata na sisi akasema kwamba kwa kweli pale kuna bahasha yangu.
Hapana.
Msizungumze tu hapana. Yupo? Yupo hapa. Sasa tunataka tutoe maji Mtera kuleta Dodoma.
Hapa
Kilomita ngapi nani?
100 na
Kilomita 130.
Tuende kwa hapa.
Wakiungana huko.
Kuna barabara kule waliungana wakandarasi wazalendo 15. Hawakufika hata robo ya ile kazi. Kila walipokuwa wanalipo wanagombana wanapungua.
wanaachana,
Wakilipa.
wanapungua mpaka wanaisha, wanakabidhi hapo,
Mimi kwa nini nasema haya mambo? Mimi matamanio yangu ni kama hizi kazi tulizonazo sisi Dodoma zingesaidia watu wetu kukua, kugrow. Na nikuombe manager, hebu tusaidie. Sport watu wachache. Hizi ngapi ngapi wape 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 wape. Alafu nakuwa na watu wako wawili watatu. Tutengeze watu ambao benki inamwamini, sisi tunampa kazi, anakuwa.
na anakuwepo hapa hapa.
Benki inamwamini, anakuwepo, ana perform on time. Na huyo mtu anakuwa na matamanio, anataka akue, akue. Sisi haipo. Hata Kato hapa anafanya hapa, akianguka hapo leo na stroke, hata mtoto wake ajui hiyo kampuni. Nilikuwa naambia juzi kafa hapa baba yake Saidi Sasa nani? Asas.
Sasa
Watu wakadhani yule Asas wanayemfahamu. Sio, mnanielewa? Unaona namna ambavyo wenzetu wanafanya mentorship. Huwa tunamtania sisi watu wa Yanga na Simba, tunamtania Mo. Sisi tuliozaliwa juzi tunamuona Mo ni tajiri. Lakini hao wasikia wanakuambia yule pale ni mtoto wa Gulam. Unajua tafsiri yake? Hiyo mentorship mbona ninyi hamfanyi? Ukizimia leo hapa na kampuni imezimia. Why? Kwa nini? Kwa nini hatuendi kwenye matamanio? Hata huu upande wa kazi, wewe unawapaka tu watu, wewe manager. Kila mwaka unampa mtu mdogo mdogo. Hebu tuseme tunataka machinga atoke hatua moja aende kwenye duka. Tuna machinga kwenye ukandarasi wa barabara, machinga ukandarasi wa umeme, machinga ukandarasi wa maji, kila machinga machinga machinga. Ni lini watu watagraduate? Kwa mfano wapi? Kama wakati tunapata kazi ya bilioni 2, tunasema huyu Kato tumpe. Lakini Kato huyu mwakani anaweza kaomba ya 350. Hapana. Kunachosema my message, tumekuja hapa tumepeana kazi. Vyombo vya habari, hotuba, maneno mazuri. Hii kazi inapaswa kumalizika lini?
Juni.
Juni. Mtu mwenye kilomita chache ni kilomita ngapi?
Kilomita 8.
8.
Kwani kilomita 8 nayo anahitaji miezi 6?
Kwa nini Juni? Nataka mpaka Juni.
Yaani kwa mfano hawa wote mwenye kilomita, wewe una kilomita ngapi?
19.2.
Alafu wewe? Alafu kule anayefuata?
Karibu 19.
Alafu wewe? Wote ni Juni. Na huyu mwenye 8 hana matamanio ya kusema I can deliver a half of your time. Nimekupa hii hapa.
Hapo
Naye atazurura tu anaweka mikono mfukoni, sijui namaliza Juni bwana. Kwa mwenye 20, mwenye 8, mwenye 19, wote sisi tunamaliza Juni. Da. Hatutakuwa. Mimi ningekuwa wewe ningetoa somo. Sikutatandaza tu mtandao. Kwani hizi hela unazo huna?
zipo pesa, zipo kama hawezi kusema
Sasa si hela zipo. Kwani yule bwana akideliver in the coming 2-3 months humlipi?
Amelipa.
Yes.
alipo pesa zote.
Kwa nini usipige show ukamaliza ukaja hapa tukaambia mpe kazi?
Mpe nyingine.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.